Mnamo tarehe 26 mwezi wa 4 walifika vijana fulani ambao walikuja kama wateja dukani kwangu. Wakasema kwamba wanahitaji bati. Nikawaelekeza sehemu ziliko bati, wakachagua. Baada ya kuchagua zile bati, tukapambana na bei, tukakubaliana. Wakaomba kwamba wanaomba namba ya simu pamoja na account, wakadeposit hela, alafu watakuja kuchukua mzigo wao. Nikakubali, wakachukua namba ya simu pamoja na akaunti, wakaondoka. Kama baada ya lisali moja na nusu, yule mteja, mimi nasema alikuwa yani kwangu mimi niona ni mteja, akanipigia simu akasema kwamba anaweka hela alafu atanielekeza ni nani atakayekuja kuchukua mzigo. Kweli akanirushia ile slip ya benki na akanipigia akaniambia, angalia hiyo receipt umeiona? Nimeona. Basi nitatuma mtu aje achukue mzigo. Mimi ile receipt kwa kweli niliangalia nikaona yani imekamilika. Hela, yani mihuri nini sahihi nini hivyo, nikaamini kwa sababu mara nyingi pia tunaweka tunapokea slip za namna ile. Basi nimekaa kama nusu saa, akanitumia namba ya gari itakayobeba mzigo na namba ya simu ya dereva atakayebeba ule mzigo. Dereva kweli akaja, ni kijana ambaye namfahamu, huyo dereva wa Town Ace, tukampakilia ule mzigo. Lakini yule mteja tulimjulisha kwamba haujatuma hela ya wapakiaji, maana ule mzigo ulikuwa ni mkubwa, ni bando 34 na misumari kilo 120. Kwa hiyo kidogo ulikuwa ni mzigo mzito, lazima tuhitaji nguvu ya vijana wa kupakia.
Unasema
Milioni 14 na laki 6. Basi nikampigia simu akasema sawa, ni shilingi ngapi?
hii sio kinyonga.
30,000. Akasema basi nipe lipa namba, sitoweza tena kwenda kuweka ile hela benki. Nikampa lipa namba, akalipa, akarusha kweli kwenye lipa namba, tukaona kweli 30,000 ile kabisa ilikuwa ni hela, na nilitoa nikawalipa wale vijana, bati zikapakiliwa, katoa risiti, wakaondoka.
Bado niko mbili mbili mbili.
Wameondoka, mekaa sasa. Kesho yake mimi nataka sasa kwenda kutoa hela, nakuta benki hakuna hela, wakati ni jana tu nimetoka kuuza ule mzigo mkubwa namna ile.
Unapata mwizi unapata mwizi
Basi kufuatilia, nikakimbia benki kwenda kuomba msaada watambue ile slip,
umempata mwizi huyo. Kwa hiyo mpumbavu aweza akatokea.
wakasema ile haikuwa risiti halali. Kwa maana hiyo nimeshatapeliwa. Nilikimbia mpaka TRA kwa sababu pia niliwaandikia risiti kwa kutumia TIN number. Nikakimbia TRA kuomba msaada. TRA wakaangalia jina walilokuwa wametumia, yani seme walinitajia jina la Thomas
Nilikuwepo
Joseph Kundi ndo linalokuja kwenye ile TIN number.
sijui
Tumeenda TRA kufuatilia ile TIN number, hata sio ile Thomas tena, ni mtu mwingine, ni partnership, si wako Arusha hivyo.
ila unasikia,
Basi na TRA nako nikapata jibu kwamba tayari nimetapeliwa.
sasa nilikuwa na mtoto nikampigia simu
Nikaanza kuhangaika, nikakimbia polisi Singida, nikatoa taarifa, nikafungua kesi.
nikasema sina mamake
Nashukuru walinipokea vizuri, wakanipa ushirikiano, tukaanza sasa kutafuta ile namba ya simu, lakini pia tukamtafuta dereva aliyebeba ule mzigo kutoka hapa dukani, kwa kuwa ni kijana ambaye tulikuwa tunamfahamu.
nilikuwa nasema nikampigia simu mtoto anakuuliza
Tukampata yule kijana, akahojiwa, akasema yeye alikodiwa na wale vijana au wale wateja waliokuja kwangu kwamba ule mzigo unaenda Nduguti au Mkalama, lakini baada ya kupakia ule mzigo ameondoka, amepita mzani ya Singida, sehemu moja inaitwa Manga, akapigiwa simu na wale wateja walionunua kwangu kwamba umefika sehemu gani, alivyoelekeza kwamba mimi nimefika sehemu fulani, akaambiwa subiri, subiri hapo. Muda mfupi wakawa wamefika, wakamfikia yule dereva, wakamwambia bosi wetu amesema huu mzigo ni mkubwa, hautaenda na hii gari, kuna mzigo mwingine, kwa hiyo tunatafuta gari nyingine kubwa kwa ajili ya kubeba wote. Pale.